Praise the Lord. His decision is already final. Whether ulete counselor yupi, whether ulete mtu yupi, mawazo yake ameshafanyika. Na ni kwa sababu alisharuhusu akaingia katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndakubola alisenyile nyuma ta because he has already made his decision. So our heart determines our will and our purpose in life. Bwana Yesu asifiwe. And also pia moyo wetu is a set of morality. Ni mahali penye tabia yetu inaumbika. Is where morality resides. It determines a person's character and action. Bwana Yesu asifiwe. Morality yako unaposikia, unapoona, I remember when a child grows in a family where there is violence. Wakati mwingi watoto wanapokuwa katika familia yenye kunakuwa na inaitwa ni violence, yani vita. Bwana Yesu asifiwe. This person character yake, morality yake inaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. And that's why utasikia babu alikuwa anapiga mama, pia baba pia anapiga mama, na pia watoto wanaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So it determines the character of a person. Inaingia ndani pia action in life. And that's why unaona mtu akasema sijui hadi nilikuwa wapi. Praise the Lord. Sijui, mtu anafanya kitu alafu anaanza kujihukumu kwa nini alifanya. The reason is he did not guard his heart. So mambo mabaya yakaingia na yakajengeka na ika affect his conscience mpaka ako unconscious when he's doing things. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anakuwa unconscious, hata ukimwambia ni kama huyo mtu mwenye ako unconscious, hata maovu utasahau hata. Praise the Lord. Until arudi kwa senses zake na atasema lakini haya hizi vitu zilianzia katika moyo wake. Hallelujah. So brethren, tunapozungumzia guarding your heart ni jambo muhimu sana kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo lenye wewe utalisikia tu na sio jambo lenye wewe wakisema tu guarding your heart, linda moyo wako, na wewe unasema tu mimi nakaa tu. Praise the Lord. Ni jambo ambalo mimi na wewe tunafaa tuamke tu chini na tulinde mioyo zetu kabisa. Praise the Lord. Tulinde mioyo zetu. Linda chenye unasikiza kama kijana. Linda chenye unasikiza. Hata nyimbo ina affect. And if you want to know song is spirit, wewe acha wimbo ianze kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umetulia tunaona tu mguu inaanza tu. Inaanza tu. Na utaona mwingine mpaka anacheza, alafu anakuambia na sijui nilikuwa. Praise the Lord. Because nilisema kwamba the heart comprises of the mind, emotion, will and spirit. Praise the Lord. So when you continue, wewe unapo jiruhusu moyo wako upate mambo mabaya, ushiriki mambo mabaya, usikie mambo mabaya, basi automatically moyo wako kuoneka. Praise the Lord. Oloblo kanile. That's why the two cannot work together unless they agree. Praise the Lord. So wewe usema tu mimi nakaanga tu na huyu najua ni mbaya. Mimi najua watu wanakuambia unajua ni mtu mbaya. Najua tu ni mbaya. Praise the Lord. Whether you like it or not, it will affect your heart. And it's only that the action has not been demonstrated out. Bwana asifiwe. Lakini hivi karibuni utaona pia tabia yako inaanza kubadilika kwa sababu wewe umeruhusu moyo wako. What to know about your heart is our hearts have a significant impact in our relationship with God. Bwana asifiwe. Jambo ambalo tunafaa tujue katika moyo wetu ni kwamba moyo wetu uko na umuhimu sana kwa uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unataka kuwa na uhusiano mzuri, basi lazima moyo wako uwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. And also our conditions of the heart can either draw us near to God or can draw us away from God. And that's why utapata mtu mwingine kama moyo wake umeanza kuharibika, hata hatapenda maombi. Praise the Lord. Ni mtu mwenye atasikia maombi na anachoka tu, yani sakenya ta. Praise the Lord. Ni mtu mwenye atasikia hata kusoma Biblia sio sehemu yake, haimletei furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia utaona mahusiano yake na Mungu yanaanza kukatika, na sio kwamba imeanza leo. Bwana Yesu asifiwe. But imeanza kwa invisible things, that is our heart.
Praise the Lord. So it can bring us closer to God or it can move us away from God. So many of us struggles, mostly prayers, reading the word of God, loving God, because our heart is defiled. Bwana asifiwe. Mioyo zetu zimechafuka. Hallelujah. So hazitaki kufanya mapenzi ya Mungu. And a heart that is for God, it chooses to focus on a godly thoughts. Moyo ambao ni mzuri unakubaliana kuwaza mambo yaliyo ya kiungu sana. Unaona mtu hata kunende bantu balala kunyama bakumona mnasina asila usatu na alikukachi. Bwana Yesu asifiwe. Nana mayo anapiga mtu na story ama hata mnasengenya mtu na mtu amenyamaza tu na anafika mahali anatoka tu anaenda. Alafu kesho anaanza kusema lakini mahali le wandreko, praise the Lord. Wandreko so mbona kanilata. Because this person, what he's trying to do is to guard his heart. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kusikia mambo yako ile mingi mingi. Hata unasema Mungu ngora na kewane shughuli, because he knows that when he sits near to you, you'll defile his heart. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio mimi na wewe tunafaa tu act. Kama unaona kitu haikuletei shangwe, kitu haikusaidii kukua katika maisha, basi the Bible says flee away. Praise the Lord. It's the only option, just flee. Acha tu aseme wandre lakini wewe msime mliko leo mwana. Bwana Yesu asifiwe. Pende kama ndugu, pende kama dada, lakini ukiangalia kama unaona mazungumzo yake yanaweza kuchafua moyo wako, basi wewe ndio uko tuna jukumu kulinda moyo wako, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Because God has given that heart to us. Is we have just to allow God to make our heart. As I wind up in the book of John chapter number 12. Na kuhusu tu mambo ya heart, you read in the book 1 Samuel chapter 16 verse 7. That's in the Old Testament. Ezekiel chapter 36 verse 26. Then Jeremiah chapter 17 verse 9. And also in the New Testament, find also in the book of Luke chapter number 6 verse 45. Then the book of Mark chapter 7 verse 21 to 23. It talks about the heart. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka wapendwa tulinde moyo wetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tufanyeje? Tulinde moyo wetu. In the book of John chapter 12 verse 1 to 8. 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany, where Lazarus lived, whom Jesus had raised from death. Tupe kwa Kiswahili. Wakaandaa karamu kwa heshima ya Yesu. Martha akawahudumia wakati Lazaro alikuwa miongoni mwa waliokaa mezani pamoja na Yesu. Kisha Maria akachukua chupa ya painti moja yenye manukato na nardo safi ya thamani kubwa, akayamimina miguuni mwa Yesu na kuifuta kwa nywele zake. Nyumba nzima ikajaa harufu nzuri ya manukato. Ndipo Yuda Iskariot mwana wa Simeoni, pamoja mmoja wa wale wanafunzi ambaye ndiye angemsaliti Yesu, akasema, kwa nini manukato haya hayakuuzwa kwa dinari 300 na fedha hizo wakapewa maskini? Yuda alisema hivi si kwa kuwa aliwajali maskini, bali kwa kuwa alikuwa mwizi, kwani ndiye aliyekuwa akitunza mfuko wa fedha, akawa anaiba kila kilichowekwa humo. Yesu akasema, mwacheni aliyenunua manukato haya ili ayaweke kwa ajili ya siku ya maziko yangu. Bwana Yesu asifiwe. This is a character, ama huyu ni mtu mmoja ambaye nitazungumzia mwenye hakuguard his heart. Praise the Lord. Hakulinda moyo wake. Na Biblia inasema kwamba kulikuwa kumebakia siku 6. Intention Kuna vipengee tu, wacha nitazungumzia hii rebuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vile moyo wako unaweza affectiwa. Jambo moja nimesema kwa kusikia, jambo lingine ni kwa kuona, na pia at times life experience. Bwana Yesu asifiwe. Life experience ya mtu inaweza fanya moyo wake uchafuke na uwe mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu ni mtu ambaye tunazungumzia ambaye ni Yuda, ambaye alikuwa mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba ilipokuwa imebakia tu siku 6, basi mambo yakatendeka kwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Yuda akawa na mawazo mabaya. Yuda alitoa wazo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Alisema yaani huyu mwanadada amechukua mafuta hii yote. Hii mafuta hata si tungeuza tukapea maskini. Bwana Yesu asifiwe. His intention, his idea was good. Bwana Yesu asifiwe. His idea was good. Lakini tunapoenda pale verse 3 nasema kwamba hakusema kwa sababu he cared. Bwana Yesu asifiwe. And the problem started when Jesus rebuked him. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi wanadamu tunaweza anza kuwaza mabaya wakati when you are rebuked. Hallelujah. Wakati mwingine life experience ya rebuke, mtu anakuambia unafanya vibaya, and from that time you start planning things against that person. Bwana Yesu asifiwe. So this is a person who did not accept correction. Bwana Yesu asifiwe. In life experience we see huyu mtu anaitwa Petro, wakati Yesu anamwambia Petero, songa nyuma, wewe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. You know Jesus calling Petro, you are the devil. But Petro accepted. Praise the Lord. He accepted rebuke. But we find this guy mwenye anasema kwamba ati ni Yesu, mbona tusingechukua haya mafuta tukauza na tukapea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Many a times when we are rebuked, hata kwa watu tunakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Tunakasirika na hii inakuwa chanzo cha moyo wetu kuchafuka. Bwana Yesu asifiwe. And you know, it's only rebuke ambaye inaweza fanya mtu akasirike vibaya sana. Praise the Lord. Kwanza rebuke mtu kwa watu, sendi muvera. Praise the Lord. Andike chile kambo lasa senge. But here Jesus anamwambia usishughulike, wachana nayo, kwa sababu anayowafanya anapaka mwili wa Yesu Kristo kwa sababu ya uvio wake. Bwana Yesu asifiwe. And from that time Judas Iscariot, hata kwanza wasemangi Juda, wanamtaja majina yote. Judas Iscariot, son of Simon. Praise the Lord. Mtoto wa Simeon. Bwana Yesu asifiwe. Because God alipomrebuke, Yesu alipomrebuke, yeye hakuitake positive. Hallelujah. He did not take it positive. And when you read in the book of the same book, chapter number 13, ukisonga kule chini, mawazo inaanzia Iscariot from that time. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawahi nukuliwa mahali ya kwamba Judas alikuwa anawazia Yesu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Until unajua kuna mtu anaweza kuwa na Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakupea wazo mzuri lakini haipei kwa nia mzuri. His motive behind it. Bwana Yesu asifiwe. His motive behind it, Biblia inasema kwamba hakusema because he cared, but he was one of the treasurer. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote alikuwa anakisanya basi alikuwa anakitumia. So the intention of Iscariot nyuma ni kwamba yeye atafaidika wakati anauza hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. At times kuna mtu anaweza kupea wazo mzuri sana mpaka unasema na huyu mtu anafikiria vizuri. Praise the Lord. But when the heart is defiled, the motive are different. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanawazia mabaya. Mtu anaweza kushangilia tu, umefanya vizuri, lakini katika moyo wake anasema I wish ningejua hata ningezuia haya maneno. Praise the Lord. And many of us we are affected that way. Bwana Yesu asifiwe. You can celebrate a person, lakini in your heart hata mwenyewe unajua hujafurahia.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe unajua your intentions are not good. Na kitu kikifail unasema na nilijua tu kitafail. Bwana Yesu asifiwe. Na mara ya kwanza you celebrate that person. Lakini Yesu akamwambia mwacheni afanye chenye anafanya. Praise the Lord. Because he's anointing my body. And in the book of 13, as we almost wind up, 13, tuanze na hallelujah. Praise the Lord. Verse 15 pale. Verse 18. Sisemi hivi kuhusu ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini ni ili andiko lipate kutimia kwamba yeye aliyekula chakula changu ameinua kisigino chake dhidi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina happen wakati Yesu anaosha wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa, tukianzia pale juu tunaona Yesu anaosha wanafunzi wake miguu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaanza kusema kwamba nayafanya haya kwa sababu nataka mufuate mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna statement anasema kwamba na sio wote mlio hapa mnafanya, na anazungumzia verse 18 ya kwamba kuna yeyote kwamba yeye aliyekula chakula changu ameinua kisigino chake dhidi yangu. Let's continue. Ninawaambia mambo haya kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amini amini nawaambia, yeyote anayempokea yule niliyemtuma anipokea mimi, naye anapokea mimi ampokeaye yeye aliyenituma mimi. Baada ya kusema haya, Yesu alifadhaika sana moyoni, akasema, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wake wakatazamana bila kujua kuwa alikuwa anamsema nani. Mmoja wa wanafunzi wake ambaye Yesu alimpenda sana alikuwa ameegama kifuani mwa Yesu, yule ni Petro. Simoni Petro akampungia mkono yule mwanafunzi akamwambia, muulize anamaanisha nani. Yule mwanafunzi akamwegemea Yesu akamuuliza, Bwana, tuambie ni nani? Yesu akajibu, ni yule nitakayempa hiki kipande cha mkate baada ya kukichovya kwenye bakuli. Hivyo baada ya kukichovya kile kipande cha mkate akampa Yuda Iskariot mwana wa Simoni. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingi when we hear something we receive in our life. Bwana Yesu asifiwe. You know, Yesu alikuwa amezungumzia katika mafumbo ya kwamba kuna mtu miongoni mwetu alipo, I think chanzo kilianzia pale alipomkashifu. Bwana Yesu asifiwe. Na intention yake akasema, kwa nini huyu anapinga mawazo yangu? Haleluya. Then Iscariot akaanza kuwazia mabaya kuhusu Yesu. Na tunapozungumzia pale tulipoanza kule verse 13 verse 1 ukishuka, ilikuwa tu ni siku za Passover. Bwana Yesu asifiwe. So the verse 12 inasema kwamba, chapter 12 inasema kwamba it was remaining 6 days to Passover. And that is when the problem began. Bwana Yesu asifiwe. The problem in the heart of Judas. Akaanza kuwaza kwa nini Yesu amempinga na wazo lake. Na hapa tena anakubali to receive. Praise the Lord. Yesu anaambia wanafunzi wake, kuna mmoja wenu hapa anaenda kunisaliti, na yule nitakaye mpa mkate wa kwanza. Hata Yuda amekaa hapo, lakini yeye is not in his sense. Bwana Yesu asifiwe. He receives the bread. Wacha tumalizie, anasema kwamba ni Yuda akampa yule Iskarioti Simeoni. Verse 27. Mara tu baada ya kukipokea kile kipande cha mkate, shetani akamwingia Yesu akamwambia yule Yuda, lile unalotaka kulitenda litende haraka. Praise the Lord. This is a man who did not guard his heart. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mmojawapo wa mtu ambaye hakulinda moyo wake, na tunaona matokeo ya Yuda baada ya kuruhusu mawazo mabaya yamuingie katika mawazo yake, basi tunaona the action he did in life. Bwana Yesu asifiwe. He betrayed our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Unaweza jiuliza kwa nini tu ni Yuda tu yeye alifaa tu kumsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ndivyo yalifaa kutimia, lakini kama Yuda angejizuia basi hangekuwa yeye. Praise the Lord. Kuna vitu vinaweza tendeka, sio kwamba ingefaa ni wewe, lakini because you allowed your heart. Bwana Yesu asifiwe. You allowed your heart. Na tunapomalizia pale inasema kwamba na baada ya hiyo giza ikaingia. Praise the Lord. So friends, it's very important for us to guard our heart. Ni jambo la muhimu sisi kulinda moyo wetu. Na wakati mwingi neno la Mungu hutukashifu kila siku, kila day. Bwana Yesu asifiwe. Ukuja kanisa mpaka tunasema huyu pastor ananihubiri. Praise the Lord. And wewe you don't take it positive, and as you start building negative mind toward your pastor. You start pia watu wengine wanatukashifu in life. Baba anakukashifu, rafiki yako anakukashifu. Kuishi maisha ya kutaka tu kuambiwanga tu onyala, yo kula kula. That is not life. Bwana Yesu asifiwe. But let's try our best to guard our heart. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye hivyo hivyo tuweze tuwezavyo tulinde moyo wetu. Praise the Lord. Moyo wako ni wa dhamana sana. Praise the Lord. Na ukiona action zako